Kwa jina naitwa Anastasia Mekiwelo Mbukwa. Nashukuru kwa Rais wa awamu ya tano hii kwa kutenga hela ya kutengeneza barabara. Kwa vile usafiri umekuwa bei nafuu, tumeanza kusafiri kwa bei nafuu, maana bei zilikuwa kali, mpaka saa hizi tumeanza kusafiri kwa bei nafuu. Baadhi ya vijiji tumeanza kupita kwenye lami, ila baadhi ya vijiji vingine bado hawajamalizia. Nashukuru sana.
Naitwa Joseph Mengwazi, ni mkazi wa Itumba, wilaya ya Ileje. Mimi kwa wilaya ya Ileje, wananchi tuliopo huku tunafurahia sana, moja, ujenzi wa barabara ya lami ambayo kikwetu huku tunaita barabara nyeusi, barabara nzuri ambayo imekuwa ya kihistoria, haijawahi kutokea, lakini yeye kwenye uongozi wake tumeifaidi na tutaanza kuifaidi maisha yetu yote tuje na tunaposafiri kwenda kwenye shughuli zetu za kawaida. Nina imani kwamba itatusaidia sana kupandisha au kuongeza uchumi, kwa sababu itaturahisishia hata vyombo vya usafiri vitaongezeka. Kwa hiyo vitatufanya tuwe na safari ambazo zitatuongezea kipato, na hivyo kwa uchaguzi huu unaokuja lazima tumpe kura nyingi za ushindi kwa kazi aliyotutendea ambayo tutaithamini sana, na cha kumlipa sisi ni kura zetu za ndio. Mimi pia nimefurahi sana na ujio wa mheshimiwa ambaye pia ni mgombea Chama cha Mapinduzi kwa
Jina naitwa Labson Mwaupigu. Hii barabara inayotoka Mpemba kwenda Isongole ni ambayo inatengenezwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii itatuletea maendeleo, lakini pia na biashara zetu zitakwenda vizuri, na sisi kama wakulima tutauza mazao yetu kwa bei nzuri, kwa sababu barabara ikiwa nzuri, ambayo ndio miundombinu, inaweza kumsaidia mwananchi kuenda mbele kimaendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamshukuru sana, na Mungu aendelee kumbariki. Na kwenye mchakato huu alionao kwa sasa wa uchaguzi, tunamwombea apite tena ili aendelee kutusaidia.
Green Haonga. Alafu jamani, kitu ambayo tunaposhukuru ni kwamba hii barabara imepangwa kama hivi, tunapenda na kila mtu anapenda kwa kushangilia hiyo barabara. Nyuma yenyewe hatufahamu ni kwamba haya barabara hii inafanyika vipi, lakini Mungu ana nguvu kutusaidia hii barabara. Namshukuru ni kwamba Rais anatupendelea sisi wananchi kutufanyia kazi ya barabara.